Harmonize amemchukulia tuzo Rayvanny ya AEA USA, yani Africa Entertainment Awards USA, aliyoshinda mwaka 2022 kupitia wimbo wake wa Mama Tetema kwenye category ya Best Collaboration ambayo alifanya Rayvanny pamoja na Maluma. Harmonize amemtaka Rayvanny kuifuata tuzo hiyo airport atakapotua tu na tuzo hizo Jumatatu ya tarehe 20, ambapo yeye Harmonize atatua na tuzo zake tatu ili aipokee tuzo yake, au akishindwa kupokea airport, Rayvanny atalazimika kwenda Konde Village kunakopatikana makao makuu ya Konde Gang kutakapofanyika hafla ya kuzipokea tuzo hizo alizoshinda Marekani wiki iliyopita. Harmonize aliweza kuchapisha ujumbe huu. Huu ni ungwana ambao Harmonize amefanya kwa kumchukulia Rayvanny ambaye walikuwa kwenye lebo moja ya WCB, ambapo Rayvanny tuzo hiyo alishinda mwaka jana, huku akiwa anachukua tuzo hiyo kama kolabo bora ya mwaka ambao waliofanya na Maluma kwenye wimbo unaitwa Mama Tetema. Ukumbuke kuwa Harmonize yeye alishinda tuzo tatu za Africa Entertainment Awards USA, ambapo alishinda katika vipengele hivyo kama Best Artist of the Year, lakini Song of the Year katika wimbo wake wa Single Again video, lakini pia akashinda King of Bongo Flava, huku Rayvanny yeye alishinda mwaka 2022. Kwa hiyo Rayvanny, kwa taarifa za chini zinasema kwamba Rayvanny kakubali kwenda kuipokea tuzo hiyo ambayo alishinda mwaka jana, huku Harmonize akiwa tayari ameshamchukulia tuzo hiyo, ambapo hadi sasa tuzo hiyo Rayvanny alikuwa bado hajaichukua. Kwa hiyo hapo tarehe 20 mwezi huu ataenda kuipokea rasmi pale airport au Konde Village.